Na kukaribisha katika kipindi chetu cha Sifa leo hii. Mwelekezi alipokuwa akinihesabia tuende hewani, nilitarajia Aniva niambie kwamba I'm hot, lakini amesema go. Asante sana mtazamaji kwa kutenga muda wako kuweza kukutana nasi hewani leo hii katika stesheni ya Hope Channel. Kipindi ambacho tunakuletea hewani hivi sasa ni kipindi cha Sifa, sio kipindi ambacho tunayo katika stesheni ya Hope Channel pekee, bali kuna vipindi vingine vingi ambavyo hukubariki hapa.
Naam.
Kwa mfano kuna Kurunzi ya Jamii, kuna Choice of a Young Voice. Vipindi vyote hivyo vinaenda hewani Hope Channel Kenya. Sijui hapa Tanzania vipindi vipi ambavyo yule mtazamaji anabarikiwa navyo katika stesheni ya Hope Channel, Aniva?
Kwa Hope Channel Tanzania unaweza kufuatilia vipindi vyetu vingi sana, lakini mojawapo kuna kipindi cha Sunrise Block ambacho unaamka nacho asubuhi kwa habari mbalimbali na taarifa na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kujiri. Lakini zaidi ya yote kuna kipindi kizuri sana pia Hope and Praise kila siku ya Ijumaa saa 1 mpaka saa 2 jioni.
Vile vile kuna Lulu za Injili na kifahamu hicho.
Aha, sawa, umefanya vyema.
Asante sana. Kando na vipindi ambavyo tunakuletea hapa, vile vile kuna vipindi vya redio. Unajua Wasabato, huenda kuna wale ambao hawafahamu kwamba tuna redio zetu ambazo tunajivunia sana.
Ndio. Yes.
Kwa mfano, ukitaka kukutana naye Aniva, kando na kipindi cha Sifa, kutana naye katika vipindi ambavyo anaendesha katika redio yetu. Hebu tuelezee Aniva, kipindi chako na pengine vipindi vingine. Ukipenda unaweza ukataja redio mbili tatu ambavyo tunamiliki sisi kama Waadventista wa Sabato.
Kanisa la Waadventista wa Sabato nchini Tanzania kupitia shirika la vyombo vya habari TAMC, kupitia pia Morning Star Radio, moja kati ya vyombo vya habari. Ninafanya kipindi cha Anza na Bwana saa 11 alfajiri mpaka saa 3 kamili asubuhi kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Kuna mtu mmoja aliniuliza unawezaje, nikasema kwa sababu nafikiri pia mama alisaidia kuni ile asubuhi amka amka amka, hamna kulala mapema.
Amka.
Nimeshazoea ini shida. Namshukuru Mungu, lakini Mungu ndiye anayeniwezesha kuyafanya yote, kwa sababu nafanya kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu aliye hai.
Asante. Baadhi ya redio ambazo tunamiliki?
Tuna Morning Star Radio pamoja na mkoani Mbeya nchini Tanzania, Rock FM.
Asante sana. Ukipenda kupata vipindi vyetu nchini Kenya, tuna Kisima FM, kuna Sheki FM, Radio Tarumbeta, Baraton FM, vile vile Kings FM ambayo inapatikana maeneo ya Kisumu. Stesheni hizo zote tunajivunia sisi kama Waadventista wa Sabato kuvimiliki nchini Kenya, vile vile nchini Tanzania.
Amen. Amen. Amen.
Nikukumbushe tu kabla tuweze kuingia katika kipindi cha Sifa, ikiwa utavuka mpaka uweze kuingia nchi ya Uganda, unaweza ukabarikiwa na stesheni ya Prime Radio.
Yes.
Kile pia ni stesheni yetu ambayo tunajivunia.
Amen.
Asante sana Aniva, tuelekee katika kipindi cha Sifa leo. Wageni ni nani wanatupambia makala yetu siku hii ya leo?
Marafiki wetu siku ya leo wamevuka bahari. Sijajua kama wametumia usafiri gani kuvuka bahari, lakini bila shaka pia wamepita karibu na Tanzanite Bridge, daraja la Tanzanite. Nitakupeleka baadaye.
Itakuwa vyema nisiondoke Tanzania bila kufika pale, naisikia tu. Endelea.
Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, kwaya Adventista Sabato Mji Mwema kutoka Kigamboni watatubariki siku ya leo katika kipindi cha Sifa.
Asante. Kabla waweze kufanya hivyo, mtazamaji, na kualika uweze kubarikiwa na shairi fupi toka kwake Daniel Mgopa, kisha baadaye tutarejea hapa waimbaji hawa waweze kukubariki na nyimbo tano za utangulizi. Usiende mbali.
Kwanza parapanda itapigwa na wafu katika Kristo watafufuliwa. Walomchoma na wadhambi watahukumiwa, kisha watakatifu watanyakuliwa. Wataruka na kupaa juu angani kama ndege, safari ya kwenda mbinguni. Kwa siku 6 watazuru sayarini, siku ya 7 watafika nyumbani.
Baada ya dhiki kuu wataiona bahari ya kioo. Wenye macho aone, asikie mwenye masikio. Usiwe kati atakaosaga meno na kuangua vilio, wakati kwenda mbinguni hakuhitaji kiingilio. Watakula kutoka kwenye mti wa uzima, watasahau mabaya na kutambua mema. Watabadilika na kuvaa kutokufa, macho yatafunguliwa na kuongezeka maarifa. Miaka 1000 shetani ataranda, ataangaika na kubabaika kama mdananda. Watakatifu watakuwa wameshinda chini ya jemedari mkuu Simba wa Yuda. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, maana vyote vya zamani vimepita. Kutakuwa hakuna Dodoma wala North Dakota. Fanya maamuzi, wacha kusitasita. Tutamuona Musa aliyekufa na kufufuka, na Eliya kwa farasi wa moto aliruka, Enoki aliyepaa bila kuanguka, yule mwizi msalabani aliyekombolewa kabla ya kuzikwa. Hivyo yatupasa kutoa unabii tena, ili mbinguni tupate kukutana. Mungu kwanza kumbuka kumrudishia, ili nchi mpya na mbingu mpya tupate kuingia.
Tunaamini umebarikiwa na kipaji cha mmoja kati ya marafiki zetu hapa Hope Channel Tanzania, Daniel Mgopa na shairi. Baada ya hapo tena tupate kuungana pamoja nawe katika wasau wa sifa kutoka kwa marafiki zetu hapa studio kwa nyimbo takriban 4-5 hivi, watubariki na wewe keti hapo usiondoke mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Ninakushukuru Bwana kwa wema wako ulonitendea, kuniepusha na mabaya. Asante Bwana, ninakushukuru.
Nami sita sita kukutangaza Bwana kwa mataifa. Kuwa wewe ndiwe Mungu, hakuna mwingine.
Kama wewe. Asante Mungu kwa wema wako ulotutendea maishani mwetu. Hatuna kitu cha kukulipa, twatoa mioyo yetu, tupokee Bwana kama tulivyo. Asante Mungu kwa wema wako ulotutendea maishani mwetu. Hatuna kitu cha kukulipa, twatoa mioyo yetu, tupokee Bwana kama tulivyo.
Nawe mshukuru Bwana kwa wema wake alokutendea, kukuepusha na mabaya. Mshukuru Bwana amekushindia.
Nawe usisite kumtangaza Bwana kwa mataifa. Kuwa yeye ndiye Mungu, hakuna mwingine.
Kama yeye. Asante Mungu kwa wema wako ulotutendea maishani mwetu. Hatuna kitu cha kukulipa, twatoa mioyo yetu, tupokee Bwana kama tulivyo. Asante Mungu kwa wema Bwana kama tulivyo. Asante Mungu kwa wema wako ulotutendea maishani mwetu. Hatuna kitu cha kukulipa, twatoa mioyo yetu, tupokee Bwana kama tulivyo. Asante Mungu kwa wema wako ulotutendea maishani mwetu. Hatuna kitu cha kukulipa, twatoa mioyo yetu, tupokee Bwana kama tulivyo. Hatuna kitu cha kukulipa, twatoa mioyo yetu, tupokee Bwana kama tulivyo. Hatuna kitu cha kukulipa, twatoa mioyo yetu, tupokee Bwana kama tulivyo. Bwana, sitakuacha, wewe ni mchunga wangu, ulinifia mimi pale juu msalabani, ili niweze kuwa huru kutoka katika dhambi. Najitoa kwako Bwana, unifanye kuwa wako. Najitoa kwako Bwana, unifanye kuwa wako. Bwana, sitakuacha, wewe ni mchunga wangu, ulinifia mimi pale juu msalabani, ili niweze kuwa huru kutoka katika dhambi. Najitoa kwako Bwana, unifanye kuwa wako. Najitoa kwako Bwana, unifanye kuwa wako. Sitakuacha Bwana, nasema sitakuacha, hata nikisongwa vipi na shida za dunia, nitakuwa na wewe hakika siku zote. Nisaidie Yesu, ili niwe ndani yako. Nisaidie Yesu, ili niwe ndani yako. Sitakuacha Bwana, nasema sitakuacha, hata nikisongwa vipi na shida za dunia, nitakuwa na wewe hakika siku zote. Nisaidie Yesu, ili niwe ndani yako. Nisaidie Yesu, ili niwe ndani yako. Mawimbi ya bahari yamekuwa ni makubwa, pasipo Roho wako sisi hatutaweza. Utushike tuongoze, ili tufike salama.
Tupe Roho wako ili atuongoze. Tupe Roho wako ili tufike salama. Mawimbi ya bahari yamekuwa ni makubwa, pasipo Roho wako sisi hatutaweza. Utushike tuongoze, ili tufike salama. Tupe Roho wako ili atuongoze. Tupe Roho wako ili tufike salama. Sitakuacha Bwana, nasema sitakuacha, hata nikisongwa vipi na shida za dunia, nitakuwa na wewe hakika siku zote. Nisaidie Yesu, ili niwe ndani yako. Nisaidie Yesu, ili niwe ndani yako. Sitakuacha Bwana, nasema sitakuacha, hata nikisongwa vipi na shida za dunia, nitakuwa na wewe hakika siku zote. Nisaidie Yesu, ili niwe ndani yako. Nisaidie Yesu, ili niwe ndani yako. Sitakuacha Bwana, nasema sitakuacha, hata nikisongwa vipi na shida za dunia, nitakuwa na wewe hakika siku zote. Nisaidie Yesu, ili niwe ndani yako. Nisaidie Yesu, ili niwe ndani yako. Hebu jiulize, ewe mwanadamu, mangapi umefanya kwa akili zako wewe? Uamkapo na baraka tele, wafanya kazi na kufanikiwa. Umewahi jiuliza hayo yafanikiwa vipi? Hebu jiulize, ewe mwanadamu, mangapi umefanya kwa akili zako wewe? Uamkapo na baraka tele, wafanya kazi na kufanikiwa. Umewahi jiuliza hayo yafanikiwa vipi? Mtafute Bwana madamu apatikana, sogea kwake leo, utapata ushindi. Mfanye kuwa wa kwanza katika maisha yako, kamwe hatakuacha, atakuwa nawe daima. Mtafute Bwana madamu apatikana, sogea kwake leo, utapata ushindi. Mfanye kuwa wa kwanza katika maisha yako, kamwe hatakuacha, atakuwa nawe daima. Fahari za dunia, anasa kupenda fedha, zimewafanya wengi wasimtafute Bwana. Lakini tukumbuke Ayubu alivyomtegemea Bwana, Kayashinda yote, hakutetereka kamwe ndugu. Fahari za dunia, anasa, kupenda fedha zimewafanya wengi wasimtafute Bwana, lakini tukumbuke Ayubu alivyomtegemea Bwana, kayashinda yote, hakutetereka kamwe ndugu. Mtafute Bwana madamu apatikana, sogea kwake leo, utapata ushindi. Mfanye kuwa wa kwanza katika maisha yako, kamwe hatakuacha, atakuwa nawe daima. Mtafute Bwana madamu apatikana, sogea kwake leo, utapata ushindi. Mfanye kuwa wa kwanza katika maisha yako, kamwe hatakuacha, atakuwa nawe daima. Mtafute Bwana madamu apatikana, sogea kwake leo, utapata ushindi. Mfanye kuwa wa kwanza katika maisha yako, kamwe hatakuacha, atakuwa nawe daima. Mtafute Bwana madamu apatikana, sogea kwake leo, utapata ushindi. Mfanye kuwa wa kwanza katika maisha yako, kamwe hatakuacha, atakuwa nawe daima.
La ajabu Bwana, lashangaza, kuacha enzi yako juu mbinguni, kutufia wa dhambi. Pendo lako hakika la ajabu Bwana, lashangaza, kuacha enzi yako juu mbinguni, kutufia wa dhambi. Na tutatoa e Bwana, kwa pendo lako kuu la ajabu, maana tulikuwa watumwa wa dhambi, kwa pendo lako Bwana twakushukuru. Na tutatoa e Bwana, kwa pendo lako kuu la ajabu, maana tulikuwa watumwa wa dhambi, kwa pendo lako Bwana twakushukuru. Isingekuwa damu yako Mwokozi, ningepotea. Kwa upendo kajitoa msalabani, niokolewe. Isingekuwa damu yako Mwokozi, ningepotea. Kwa upendo kajitoa msalabani, niokolewe. Na tutatoa e Bwana, kwa pendo lako kuu la ajabu, maana tulikuwa watumwa wa dhambi, kwa pendo lako Bwana twakushukuru. Na tutatoa e Bwana, kwa pendo lako kuu la ajabu, maana tulikuwa watumwa wa dhambi, kwa pendo lako Bwana twakushukuru. Na tutatoa e Bwana, kwa pendo lako kuu la ajabu, maana tulikuwa watumwa wa dhambi, kwa pendo lako Bwana twakushukuru. Na tutatoa e Bwana, kwa pendo lako kuu la ajabu, maana tulikuwa watumwa wa dhambi, kwa pendo lako Bwana twakushukuru. Na tutatoa e Bwana, kwa pendo lako kuu la ajabu, maana tulikuwa watumwa wa dhambi, kwa pendo lako Bwana twakushukuru.
Tunaenda katika pumziko fupi. Aniva anaambiwa kwamba hatukujitambulisha hapo awali. Tunapoenda katika pumziko itakuwa vyema ikiwa kuna mgeni ambaye anaungana pamoja nasi hivi sasa, jina kubwa inayokubariki leo hii ni Chacha. Nina mwenzangu hapa Aniva, mimi nikiwa jina kubwa, wewe sijui sehemu yako ni wapi?
La kawaida. Mimi lazima nikupe heshima yako. Ingawa napata wasiwasi Chacha huenda kwa ni mlowezi Kenya. Kwa sababu Tanzania pia kuna kina Chacha ambao utawafahamu. Sijui, lakini tutafurahi sana kuwa pamoja nawe siku ya leo.
Acha tu. Asante sana. Tunapumzika kidogo, usiende mbali.
Tuimbe sifa. Tuimbe sifa.
Naamini kwamba umepata pumziko fupi. Ikiwa uliungana nasi katika sehemu ya kwanza, tulikupa nafasi dakika chache uweze kutafuta maji ya machunga ukipenda. Ikiwa ni maji tu ambayo ya kawaida pia ni sawa, sio dhambi. Hivyo basi tunakukaribisha katika sehemu ya pili tuweze kukubariki na nyimbo chache ambazo zimesalia kutoka kwa wanakwaya hawa, lakini ni vyema tuweze kuwafahamu, na atakayetuongoza katika sehemu hiyo si mwingine bali ni binti Aniva.
Naam. Shukrani sana. Chacha atanigombanisha na mabinti kwa sababu mimi ni Mama Rehema, ni Mama Jackson. Kwa hiyo siwezi kuwa binti. Nalipokea, usijali. Kama tulivyokujuza hapo awali, tuko na marafiki hapa kwa Adventista Sabato Mji Mwema kutoka Kigamboni jijini Dar es Salaam hapa nchini Tanzania.
Asante.
Kwaya hii ilianza mwaka 2005 na mpaka sasa wana waimbaji takriban 25 hivi, na katika utume na kazi ya Mungu wameweza kurekodi audio 2, lakini wakiwa na santuri mwonekano DVD 3. Wameendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu na tunaamini ataendelea kuwatunza kwa sababu wameamua kutumia vipaji vyao kumtumikia Mungu. Basi tutaendelea kuwaombea afya njema, waendelee kutumika zaidi mpaka siku atakapolala na kukutana tena asubuhi iliyo njema. Amen.
Asante sana Mama Rehema. Wacha wenzetu basi waweze kutubariki na nyimbo zao tano ambazo zimesalia, nyimbo nne.
Yes.
Kisha watatubariki na moja tunapofunga kabisa.
Naam.
Wanatupa nyimbo zao nne, kisha baadaye tutakuwa na mahojiano na wao. Usiende mbali, barikiwa na nyimbo hizi.
Amen.
Tukutane baadaye.
Safari ya kwenda mbinguni ni ngumu, imejawa vikwazo, imejawa njia imesonga sana, shetani anatuandama, magonjwa, njaa, vita, ajali, vyote vyatukatisha tamaa. Safari ya kwenda mbinguni ni ngumu, imejawa vikwazo, imejawa njia imesonga sana, shetani anatuandama, magonjwa, njaa, vita, ajali, vyote vyatukatisha tamaa. Usikatishwe tamaa ndugu, na shida za dunia hii, kwani ni muda tu yanapita. Usiogope, songa mbele. Usikatishwe tamaa ndugu, na shida za dunia hii, kwani ni muda tu yanapita. Usiogope, songa mbele. Shetani bado hajalala, muda wote anapambana, anatamani sote tushindwe kufika juu mbinguni, lakini tunaamini ya kwamba Yesu atatushindia. Shetani bado hajalala, muda wote anapambana, anatamani sote tushindwe kufika juu mbinguni, lakini tunaamini ya kwamba Yesu atatushindia. Usikatishwe tamaa ndugu, na shida za dunia Muda tu yanapita, usiogope, songa mbele. Usikatishwe tamaa ndugu, na shida za dunia hii, kwani ni muda tu yanapita. Usiogope, songa mbele. Usikatishwe tamaa ndugu, na shida za dunia hii, kwani ni muda tu yanapita. Usiogope, songa mbele. Usikatishwe tamaa ndugu, na shida za dunia hii, kwani ni muda tu yanapita. Usiogope, songa mbele. Sasa ndugu, uamke, uiache dunia, nayo mambo yake yanapita haraka. Sasa ndugu, kimbia toka kwake shetani, umfate Bwana Yesu, ndiye jibu lako. Sasa ndugu, uamke, uiache dunia, nayo mambo yake yanapita haraka. Sasa ndugu, kimbia toka kwake shetani, umfate Bwana Yesu, ndiye jibu lako. Ujaposongwa na shida, maisha kuwa magumu, usihuzunike, kwani yupo Mwokozi Yesu ajuaye shida zako, shida zako nazo tabu zako wewe, usihuzunike, kwani yupo Mkombozi. Ujaposongwa na shida, maisha kuwa magumu, usihuzunike, kwani yupo Mwokozi Yesu ajuaye shida zako, shida zako nazo tabu zako wewe, usihuzunike, kwani yupo Mkombozi. Sasa ndugu, uamke, uiache dunia, nayo mambo yake yanapita haraka. Sasa ndugu, kimbia toka kwake shetani, umfate Bwana Yesu, ndiye jibu lako. Sasa ndugu, uamke, uiache dunia, nayo mambo yake yanapita haraka. Sasa ndugu, kimbia toka kwake shetani, umfate Bwana Yesu, ndiye jibu lako.
Kwa nini ukate tamaa kwa magumu upitiayo wewe? Kumbuka wapo watu wengi wenye magumu kama hayo, ndugu.
Jaribu lisikutenge
Bali na Mungu
utashinda.
Kwa nini ukate tamaa kwa magumu upitiayo wewe? Kumbuka wapo watu wengi wenye magumu kama hayo ndugu.
Jaribu lisikutenge mbali na Mungu wako wewe, tegemea nguvu zake nawe utashinda.
Sasa ndugu, uamke, uiache dunia, nayo mambo yake yanapita haraka. Sasa ndugu, kimbia toka kwake shetani, umfuate Bwana Yesu ndiye jibu lako. Sasa ndugu, uamke, uiache dunia, nayo mambo yake yanapita haraka. Sasa ndugu, kimbia toka kwake shetani, umfuate Bwana Yesu ndiye jibu lako. Sasa ndugu, uamke, uiache dunia, nayo mambo yake yanapita haraka. Sasa ndugu, kimbia toka kwake shetani, umfuate Bwana Yesu ndiye jibu lako. Utukufu ni wako wewe uliye na mamlaka, uwezo nazo nguvu, hakika ni Mungu uliye hai. Tena wewe ndiye yule Alfa na ndiye Omega, yani mwanzo na mwisho, hakika kweli ni mtukufu. Utukufu ni wako wewe uliye na mamlaka, uwezo nazo nguvu, hakika ni Mungu uliye hai. Tena wewe ndiye yule Alfa na ndiye Omega, yani mwanzo na mwisho, hakika kweli ni mtukufu. Maserafi na makerubi wanakusifu wewe, mtakatifu, mtakatifu, muumbaji wetu, usiku na mchana wanakusifu wewe, na dunia nzima tunashangaa ukuu wako. Maserafi na makerubi wanakusifu wewe, mtakatifu, mtakatifu, muumbaji wetu, usiku na mchana wanakusifu wewe, na dunia nzima tunashangaa ukuu wako. Ndege pia wanyama, miti, milima nayo mabonde, mwanadamu kamuumba kwa mfano wako Mungu wetu. Jua, mwezi na nyota, vyote vyatangaza ukuu wako. Wewe mwanzo na mwisho, hakika kweli ni mtukufu. Ndege pia wanyama, miti, milima nayo mabonde, mwanadamu kamuumba kwa mfano wako Mungu wetu. Jua, mwezi na nyota, vyote vyatangaza ukuu wako. Wewe mwanzo na mwisho, hakika kweli ni mtukufu. Maserafi na makerubi wanakusifu wewe, mtakatifu, mtakatifu, Wewe na dunia nzima tunashangaa ukuu wako. Maserafi na makerubi wanakusifu wewe, mtakatifu, mtakatifu, muumbaji wetu, usiku na mchana wanakusifu wewe, na dunia nzima tunashangaa ukuu wako. Maserafi na makerubi wanakusifu wewe, mtakatifu, mtakatifu, muumbaji wetu, usiku na mchana wanakusifu wewe, na dunia nzima tunashangaa ukuu wako. Usiku na mchana wanakusifu wewe, na dunia nzima tunashangaa ukuu wako. Usiku na mchana wanakusifu wewe, na dunia nzima tunashangaa ukuu wako. Simameni katika njia kuu ya mji, mkaulize iko wapi njia ile ya kale. Enezeni neno la Bwana, wajulisheni mataifa yote, waelekeze mapito ya kale waliopitia wazee wa imani. Enezeni neno la Bwana, wajulisheni mataifa yote, waelekeze mapito ya kale waliopitia wazee wa imani. Simameni katika neno kuu la Bwana, msiumbishwe mkayafuata mafundisho ya mwovu. Enezeni neno la Bwana, wajulisheni mataifa yote, waelekeze mapito ya kale waliopitia wazee wa imani. Enezeni neno la Bwana, wajulisheni mataifa yote, waelekeze mapito ya kale waliopitia wazee wa imani. Simameni imara kwenye mwanga wa Yesu, mkisubiri ahadi zake, hakika zitatimia. Enezeni neno la Bwana, wajulisheni mataifa yote, waelekeze mapito ya kale waliopitia wazee wa imani. Enezeni neno la Bwana, wajulisheni mataifa Enezeni neno la Bwana, wajulisheni mataifa yote, waelekeze mapito ya kale waliopitia wazee wa imani. Enezeni neno la Bwana, wajulisheni mataifa yote, waelekeze mapito ya kale waliopitia wazee wa imani. Enezeni neno la Bwana, wajulisheni mataifa yote, waelekeze mapito ya kale waliopitia wazee wa imani.
Asante sana waimbaji kwa nyimbo zenyu, zinatubariki sana. Naamini ni kazi nzito, mnajitolea kila wakati. Naona sura zenyu zinaonyesha ni kana kwamba mnakuja mazoezi sana. Ninyi sio wale wa kukosa mazoezi.
Yeah, kabisa.
Asante sana. Naomba kwamba utukubalie dakika chache tuweze kuwa na sehemu ya mahojiano ikiongozwa naye Aniva Mama Rehema ambaye atatuelekeza katika kipindi hicho.
Sawa. Mimi ni nani hata nipinge? Tunamleta kwako Mama Matilda Mwakyusa. Tanzania imewahi kufika mkoani Mbeya?
Mkoani Mbeya kwa kupita tu.
Ah, okay. Basi hivi punde tutamleta kwako Mama Matilda Mwakyusa ambaye ni mwenyekiti na bila shaka na mimi nitakuwa ni mlezi wa kwaya, kwa sababu nikijaribu kuangalia naona ndiye mwenye umri kidogo mkubwa kuliko wanakwaya wengine wote hapa katika kwaya Mji Mwema. Nikwambie tu siri kidogo, Mwakyusa ni huko mkoani Mbeya. Of course naisha naweza kata mama mkwe wangu. Inawezekana, siwezi jua.
Haya.
Mama, karibu sana. Karibu.
Asante, nashukuru.
Amina. Tunafurahi umetutembelea siku hii ya leo na kwa ajili ya kwaya ya Mji Mwema. Lipo jambo ambalo mnatamani kushiriki pamoja na mtazamaji?
Kwa kweli kwaya Mji Mwema ni kwaya yetu ambayo imefanya kazi kubwa sana uinjilisti hapa Dar es Salaam na nchi za nje. Tumeweza kufika mpaka Kenya kwa ajili ya kutoa huduma ya uinjilisti waimbaji. Kwa hiyo tunawashauri, yani tunawaomba watazamaji, karibuni sana Mji Mwema, mje mshiriki nasi katika kanisa letu kwa ajili ya kupata nyimbo zaidi. Maana tumekuja tu kwa muda mchache na nyimbo ni chache, lakini tuna nyimbo nyingi sana na ni nzuri sana. Karibuni sana Kigamboni. Mtavuka bahari kule, mnaweza kuvuka bahari Pantoni au kupita daraja la Mwalimu Nyerere. Naona kuna wengi ambao labda hawajafika. Tuna sehemu nyingi za kupumzika kama vile kuna bichi nyingi. Kwa hiyo mtapofika pale mtapata hali ya hewa nzuri kuliko huku kwenu nafikiri.
Mama, utanifanya Chacha nisumbue sana baadaye sana.
Lazima tutembee kule, lazima tutembee.
Ndio kweli.
Unajua ametupa mwaliko na mimi naipokea.
Mji Mwema.
Mji Mwema.
Yes.
Amesema tutavuka bahari, sijui kama kule kuna samaki wa kuokwa, samaki wa nazi, samaki kila aina.
Kila aina. Kila aina.
Mama, nitarajie hivi karibuni. Asante sana. Kwa sababu ya muda, naomba tuondoke, tuwape nafasi watubariki na wimbo moja, lakini kabla ya pale, Aniva, unajua unasema nitakukosanisha na mabinti, kumaanisha kwamba miaka imeendaenda kidogo, umetoka sana, sio kidogo.
Sana. Sogea sogea.
Wacha tusiende pale, manake akina dada hawapendi sana umri wao kutangazwa ama kuwekwa wazi.
Kwa kweli.
Hatutaki tufike pale, lakini nataka nimkaribishe mwenzetu Bwana Mang'ombe.
Kwa kweli.
Nilikwambia mimi ni mwimbaji, ikiwa atachukua nafasi pale kwenye piano kidogo aweze kutuelekeza. Vile vile ningependa kumwalika mpiga picha yule nahodha wetu ambaye anatuelekeza hapa, Esther, apate kipaza sauti. Wale wenzetu wanaotuelekeza wampe kipaza sauti. Ndugu Fred anapenda kujipiga kifua sana. Fred anajipiga kifua sana, naye aweze kupata nafasi, aweze kuja.
Okay.
Unajua ni sawa tu. Kipaza sauti aweze kuja, pengine nafasi hapa mbele ni sawa.
Yeah, nafikiri itakuwa nzuri zaidi.
Naamini ukisimama hapa itakuwa sawa.
Yes.
Na Bwana Fred huyu anajulikana kama Fred Kimomi.
Fred Kimomi, gwiji kabisa masuala ya muziki.
Anaonekana.
Nimewaalika hawa kwa sababu leo tunasherehekea. Nipate tena mpiga picha mwingine aweze kumsaidia Nyamiti hapa.
Mm.
Nimkaribishe Nyamiti naye aweze kuungana pamoja nasi.
Yeah.
Tafadhali njoo, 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 utasaidiwa pale. Leo tunataka kuwaweka, kuwatambua. Nyamiti, njoo uweze kuungana pamoja nasi. Nyamiti yule ni unaona anafanya mapambo, ana urembo, urembo, urembo kabla aweze kwenda hewani.
Yeah, kabisa.
Najua Nyamiti hana habari ni kwa nini tumemwalika hapa, lakini kwa sababu tunampenda huyu, naomba Bwana Mang'ombe dakika moja hivi, hebu tuelekeze kumtambua na kuweka wazi ajenda yetu siku hii ya leo.
Mm. Kwa kweli. Mm. Naam.
Mang'ombe. Ehe, weka tu ukiongeza sauti. Ehe, haya, haya, naona mambo inakuwa sawa, tunaambiwa kila kitu kiko sawa. Bwana Mang'ombe, weka sauti basi.
Happy birthday to you.
Nyamiti.
Happy birthday to you.
Ehe.
Happy birthday, Nyamiti. Happy birthday to you.
Amina, amina, amina. Nyamiti tunakusherehekea sana, ndio maana tumekualika.
Amen.
Najua huko unatarajia. Vile vile Fred alingojea hug ukitoka kwa Esther, hug hata naye.
Amen. You know, how old are you now? Happy birthday,
Asante sana, asante sana Nyamiti, tunakusherehekea, tunashukuru sana kwa kazi ambayo unaifanya haswa katika stesheni ya Hope Channel Kenya, Hope Channel, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anazidi kukupa miaka ili uweze kumtumikia katika zizi lake.
Amen. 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 Amen.
Tunakuombea miaka mingi zaidi.
Mingi sana.
Sijui kama una jambo kwa mwenzetu hapa.
Simalizi saizi. Ni rafiki yangu sana, ni mtu ambaye tunashirikiana kwenye vitu vingi mno vya ofisi na vinginevyo maisha ya kawaida. Ya, hata nimepost kwenye status yangu leo nikamwambia maisha marefu, tuzeeke pamoja, tukiwa bibi tuchekane, tukiwa vibogoyo. Yana mapengo mangapi mimi nayo mangapi?
Ehe, asante, asante.
Yes.
Umesema sawa, acha tumalizie pale. Amesema mzeeke pamoja, ikifa kufa kila mtu afe kivyake.
Yeah.
Asante sana mtazamaji, naomba uturuhusu tumalizie hapa kwa leo, msije mkaondoka. Tumalizie hapa kwa leo kwa sababu muda wetu umetupa kisogo. Hawa watakuwa wanatubariki na wimbo mmoja, kisha kipindi chetu kiweze kutamatika. Tukutane wiki ijayo. Mimi naitwa Chacha pamoja na mwenzangu.
Nakushukuru sana. Mimi naitwa Aniva Mongola. Asante sana kwa kutenga muda kubarikiwa pamoja nasi katika Wasaa wa Sifa leo. Tukutakia siku njema na Mwenyezi Mungu akutunze.
Tafakari kisa cha ukombozi, jinsi Yesu alivyoacha enzi mbinguni akashuka duniani ili atukomboe. Sasa wanadamu sote tuko huru, akashuka duniani ili atukomboe. Sasa sote tuko huru. Natembea sasa mimi niko huru, ninafurahi kuwa ndani yake Bwana. Nitamfuata, nitamwandama Yesu siku zote za maisha yangu.
Huru, ninafurahi kuwa ndani yake Bwana. Nitamfuata, nitamwandama Yesu siku zote za maisha yangu. Je, ni nani aweza toa maisha yake kwa mwingine ili apate uzima bure? Ila Yesu alishuka ili atukomboe. Sasa wanadamu sote tuko huru, ila Yesu alishuka ili atukomboe. Sasa sote tuko huru. Natembea sasa mimi niko huru, ninafurahi kuwa ndani yake Bwana. Nitamfuata, nitamwandama Yesu siku zote za maisha yangu. Natembea sasa mimi niko huru, ninafurahi kuwa ndani yake Bwana. Nitamfuata, nitamwandama Yesu siku zote za maisha yangu. Natembea sasa mimi niko huru, ninafurahi kuwa ndani yake Bwana. Nitamfuata, nitamwandama Yesu siku zote za maisha yangu. Natembea sasa mimi niko huru, ninafurahi kuwa ndani yake Bwana. Nitamfuata, nitamwandama Yesu siku zote za maisha yangu. Nitamfuata, nitamwandama Yesu siku zote za maisha yangu. Nitamfuata, nitamwandama Yesu siku zote za maisha yangu. Nitamfuata, nitamwandama Yesu siku zote za maisha yangu.